Waqala sallallahu alaihi wasallam, man aqala musliman bai'atahu, atakayemsamehe muislamu mwenzake kwenye biashara yake, atakayemsamehe muislamu kwenye biashara yake kwa hali yoyote, kwamba ima wakati mwingine zikawa si kwa sababu ya kisheria. Mtu ameuza mathalan, ameuza simu, jamaa kanunua, au kitabu umenunua, umeenda nyumbani umekuta kitabu kipo, aya, kumbe kitabu ninacho bwana, shilingi ngapi? Ununua 100,000 au 50,000. Ukarudi kwa yule mwenye duka akamwambia, bwana, kitabu bwana nimenunua, kumbe ninacho nyumbani. Yaani biashara hakuna khiari pale, kawaida pale hakuna khiari, biashara imelazimu. Mtoto amenunua kitu sawa sawa vile, lakini baadaye umegundua tu labda, au baadaye ukaamua tu, umeamua tu nataka kurudisha hii biashara, hapo hakuna khiari. Muuzaji analazimika kukuambia hapana, usifanyage hivyo. Kwa hiyo usione jamaa ana roho mbaya sana, jamaa hafai kabisa huyu. Biashara ishapita nje ya sababu hizo zilizotajwa hapa. Yaani wewe tu umeona labda mimi hii biashara bwana, hapana, acha nirudishe pesa, nataka nifanye jambo lingine. Ana haki yule aliyekuuzia kukuambia usifanyage hivyo. Na hili katika miji ya Kiarabu Allah tumelikuta ni jambo wanalichunga sana. Waarabu sasa Yemen wanalichunga sana jambo hili. Unaweza ukafika pale dukani mtu akwambia fanya hivi fanya hivi, akwambia hapana, la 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 yajuzu, jazakallahu khair. Sio kwetu, kwetu si hatuna taratibu hizo. Ikiwa watu wanashinda kufanya kafara, mtu anaapa wallahi mimi kwako sili mimi, siku mbili anaenda kule, mimi nimeona nimsamehe tu jamaa, alafu hafanyi kafara na ameapa. Ndio miji yetu tuko hivyo. Je, vipi haya mambo kama haya? Yaani ubakhili pia unachangia, bakhili unachangia na kutokujua unachangia watu kutokufanyia kazi ahkamu za kisheria. Kwa hiyo anasema sasa, man aqala, ikitokea hivyo sasa, au kwa sababu ya khiari au kwa hali ya kawaida tu kwamba mtu ameamua, ameona tu arudishe bidhaa ile, atakayemsamehe ndugu yake Muislamu kwenye biashara yake, aqalahu Allahu athratahu, atamsamehe Allah subhanahu wa ta'ala yeye pia kwenye makosa yake. Al-athar ay akhta'uhu wa zallatuhu, akhta'uhu wa zallatuhu. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah. Naam, Sheikh. Saa moja. Fike saa moja inshallah. Subra. Sabrun jamil. Asallahu an yatini bihim jami'an. Yusuf asema huenda Allah akaniletea wote hao. Subra. Unaweza kusema ngoja nifanye subra saa moja, huenda nikapata masala mengine mazuri kabisa au khairi ikapatikana.